Na Mungu atatubariki mahali popote ulipo. Ningekuomba ukaweze kusikiza neno la Mungu, maana amebarikiwa yule ambaye huwa anatii neno la Mungu na anasikia, maana ni neno ambalo ni mkate wa mbinguni na ni ujumbe ambao ni wa Bwana. Wacha tuingie katika neno la Mungu, maana Mungu ametuwezesha kuona siku ya leo. Mungu ametuwezesha kuiona hii siku. Mungu ametuwezesha akatupa hii siku ili tumwabudu, ili tumuinue. Kwa hivyo tuko na kila kitu ya kumwambia ni asanti. Tuko na kila kitu ya kumwambia ni asanti, maana ametupatia rehema na ametuongoza siku ya leo. Kwa hivyo ndugu yangu, nataka tushukuru Mungu na ili tuombe katika jina la Yesu kwa utukufu wa jina la Bwana. Wacha tuombe na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Baba Mungu, Baba mwenye nguvu na utukufu, wewe uliye juu mbinguni, uliyeinuliwa Baba mbinguni na duniani, tuliabudu jina lako safi, tuliabudu jina lako takatifu, tukisema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Wewe Muumba wa mbingu na dunia, wewe ni Mungu mtakatifu, twakuinua, twakuinua, twakutukuza. Mungu wa Abrahamu, Mungu ambaye ni wa Isaka, uliyeumba dunia na mbingu, Mungu wa Israeli, uliye mtakatifu Jehova, twakuabudu, twakuinua, maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana umetukuka na umeinuliwa. Sasa Jehova Jire, wewe mtakatifu wa mbinguni, tunaomba rehema zako. Ubariki neno lako, bariki msikizaji, bariki yeyote ambaye Baba ako katika neno wakati huu Jehova, na utupe ufunuo na rehema. Tuhurumie na utunenee, tuhurumie utunenee Baba, utusamehe Jehova na utuongoze katika jina la Yesu. Naomba naamini. Amina, amina. Haleluya. Tunaingia katika neno la Mungu na nataka tuangalie neno la Mungu ambayo ni sheria 10 ambazo Mungu alipatia watu wake, maana ni Mungu ambaye ako na sheria. Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Mungu ako na sheria. Wakati ambapo aliumba mwanadamu, Mungu aliweka sheria 10, na pale ndipo ambapo mtumishi Musa akiwa katika maombi siku 40, yani siku 40 mchana na usiku, Musa alikuwa katika mahali pale katika ule mlima, na Mungu akamnenea Musa akamwambia kwamba aende apelekee Waisraeli hivyo sheria na hayo maneno, kwa sababu Mungu aliona ni vizuri kwamba hatuwezi kuishi bila sheria zake, hatuwezi ishi bila neno lake, hatuwezi ishi bila neno lake. Na ndiyo maana Mungu akaleta hizo sheria ya kwamba Musa akatumwa na Mungu ili hizo sheria zifikie wanadamu wote, maana ni Mungu mwenye sheria. Wakati ambapo unaingia mahali lazima ukute sheria na maagizo ambayo iko mahali pale. Unapoenda katika kazi, Unapatiwa karatasi kubwa na unasoma maagizo ambayo iko katika ile kazi na iko katika yule ambaye anayekuajiri. Unapoingia katika mahali pale, unakuta kuna zile sheria ambazo wanafuata, kwa sababu sheria huwa zinaongoza wanadamu, sheria huwa zinaongoza watu, na ili wafanye mambo katika utaratibu. Naye Mungu ako na sheria zake, ako na maneno yake, ili hayo maagizo iongoze mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa afuate sheria kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo mwanadamu ameumbwa afuate sheria, na sheria ni neno lake Mungu, afuate maagizo ili asiweze kuangamia. Na hivyo ndivyo Mungu alivyotuumba, ya kwamba sheria ziko, maagizo iko, kama vile ambavyo nchi huwa iko na sheria katika kile kitabu ambacho ni cha constitution, kiko na sheria mingi sana ambazo tunafaa kufuata tukiwa wananchi wa Kenya. Lazima tukaweze kufuata hizo sheria, na ikiwa hautafuata basi huwa unachukuliwa hatua na serikali ambayo ni ya nchi yetu. Hizo ni sheria. Hakuna mahali ambapo hakuna sheria. Hakuna mahali popote ambapo kuko na ratiba, mahali popote ambapo kuko na mpango, mahali popote ambapo kuna uongozi, mahali popote ambapo kuna kufuata uongozi, lazima kuwe na sheria. Hata wengine wako na sheria katika nyumba zao, hata wengine wako na sheria katika duka zao na kazi zao, ya kwamba hauwezi fanya hivi na hivi, maana unataka uendelee vizuri na unataka uwe na mpangilio, na ili mambo yako isiwe mabaya. Sasa sheria ziliwekwa na Mungu, kama vile kila mahali kwa mashule kuna sheria zao, kila mahali kuna sheria, na hizo sheria ndizo zinaweka na zinaleta msimamo. Hata Mungu aliweka sheria zake, akaleta sheria ziwe kama taa ya kumulikia wanadamu. Neno lake ni sheria, neno lake ni maagizo ya kwamba tumulikiwe, tusije tukapotea. Sheria ni kama kile kitabu ambacho huwa unakuta kitabu hata katika hoteli. Unasoma hiyo kitabu unakuta ni nini kiko katika hoteli, nini wanapika na nini hawana. Sasa sheria za Mungu inakuongoza ujue kile Mungu anapenda na kile Mungu hapendi. Maana Mungu alikuwa anataka wanadamu wote wakaweze kuongozwa na yeye, maana yeye ndiyo baba wetu, baba wa kila mtu. Na ndipo akaleta sheria kuanzia pale kwa Adamu, akawaambia kwamba wasile lile tunda. Hiyo ni maagizo, hiyo ni neno. Maana ni Mungu alikuwa na sheria, lakini sheria za Mungu hazikuwa za kuangamiza, sio za kuangamiza, zilikuwa za kuokoa. Sheria zake Mungu ni za kuokoa. Naye Yesu akasema, kujeni kwangu enyi mnaosumbuka na mizigo mizito, maana nira yangu ni nyepesi, mzigo wangu ni mwepesi. Neno lake na sheria zake ni nyepesi. Unapofuata hiyo neno, unapofuata maagizo ya Bwana, unapofuata sheria zake Bwana, basi mambo yako inaenda vizuri, unapata amani, Unapata kubarikiwa. Kutoka mwanzo Shetani amekuwa akipigana na sheria zake Mungu, maana shetani naye ako na sheria zake ambazo anataka kuongoza dunia nazo. Shetani afurahii wakati Mungu anaweka sheria na maagizo. Wakati tunafuata maagizo ya Bwana, shetani afurahii, huwa anatafuta njia ya vile ambavyo atakavyo tufanya tuasi, vile atatufanya tuasi, tukose kutii neno la Mungu na agizo na masheria zake Mungu. Na hiyo ndiyo shetani amekuwa akipigana nayo kutoka wakati dunia iliumbwa, kutoka wakati mwanadamu aliumbwa. Shetani hataki watu watii neno lake Mungu, hataki watu waamini Mungu. Mungu akisema hivi, naye shetani anasema hivi, anafanya kinyume. Mungu akisema hivi, shetani anafanya kinyume ya sheria na neno la Mungu. Maana ni mpinga Kristo, mpinga neno, mpinga sheria za Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu wapendwa. Maana katika sheria za Mungu kuna baraka. Maana unaposoma katika kitabu cha Deuteronomy, Mungu aliwaambia ya kwamba wakitii neno lake Mungu, wakitii sheria zake na waabudu Mungu, Mungu atakuja kuwabariki, atabariki mashamba yao, atawaondolea magonjwa, atawaondolea laana, atawabariki na chakula mingi, atawabariki na mvua. Yaani kuna baraka mingi tele ambazo Mungu alisema wakati tunatii neno lake na sheria zake. Lakini pia akasema, lakini msipotii neno lake Mungu, msipotii sheria zake Mungu, kuna laana. Akawaambia laana hizi zitakuja kwenyu, ya kwamba mtakufa katika kifo ambacho ni cha haraka. Kama vile unaona watu wakifa siku ya leo, vifo ambavyo ni za haraka. Vijana wanakufa premature death, vifo za haraka. Mungu akawaambia kwa sababu ya kukosa kutii neno langu na kukosa kutii sheria zake, basi mtakufa haraka sana, magonjwa itatumwa kwenyu. Basi wakalaaniwa na wakaambiwa kwamba watakapokosa kutii sheria zake Mungu, laana hizo zitawafuata. Watakuwa wakiavya, watakuwa wakikosa mimba, yaani hawatakuwa na mazao na mambo mengi ambayo yalinenwa. Kwa hivyo katika kutii sheria zake Mungu kuna laana, kuna baraka. Katika kutii kuna baraka, lakini usipotii kuna laana, laana mingi sana. Kwa hivyo ni afadhali kuchagua kutii Mungu ili tukabarikiwe na ili uongezeke. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika kazi yako. Hizo sheria ambazo umeweka katika kazi yako huwa zinafanya kazi yako iende vizuri na iongezeke. Lakini usipotii sheria za kazi, utakuta kwamba kazi yako imeisha. Kiwa ni duka, duka imeisha, maana umekosa kutii zile sheria zako na unafanya mambo kinyume. Hivyo ndivyo ilivyo. Naye Mungu anataka tumutii ili mambo yetu ikaende vizuri. Na basi ndio tunataka kuingia katika kitabu ambacho ni cha Mwanzo. Kitabu ni cha Mwanzo. Tutaingia katika kitabu cha Mwanzo tuone ni nini Mungu alionena, kile Mungu alionena, ili tusikie sheria zake Mungu 10 ambazo Mungu alitunenea, na akasema kwamba hizo sheria muziweke katika milangoni mwenyu, muziweke katika nyumbani yenyu, ziwe mbele yenyu, yaani ziwe mbele yenyu, Ya kwamba musiangalie. Unapoamka asubuhi, unafaa kuona sheria zake Mungu, unafaa kuona hilo maagizo na neno lake, ili ukumbuke. Zinafaa kuingia katika roho yako, zinafaa kuingia katika maishani mwako, ili mambo yako iende vizuri. Sheria za Mungu, neno la Mungu, maagizo ya Mungu ni mzuri kuliko elimu ya dunia. Kama vile mtoto huwa anazaliwa, anapelekwa shule ili akaanza kujua masomo. Naye Mungu alisema haya mambo yafundisheni watoto wenyu. Kitu cha kwanza wafundisheni sheria za Mungu. Kitu cha kwanza wafundisheni njia ya Mungu, ili wasije wakapotea, ili wakafanikiwe. Hivyo ndivyo Mungu alisema. Ikiwa ni elimu, elimu lazima iwe na sheria za Mungu. Elimu acha iwe neno lake Mungu. Funza mtoto wako, jifunze wewe, weka hiyo kitu kwa roho yako, weka neno la Mungu, sheria zake Mungu katika moyo wako, ili ukaweza kufanikiwa katika maishani mwako. Hivyo ndivyo Mungu aliwaambia. Basi wekeni neno la Mungu, wacha neno la Mungu liwe katika roho zenyu. Mnapotembea, maagizo ya Mungu, sheria zake ziwekeni mbele. Mnapolala, wekeni sheria zake za Mungu ndani yenu. Someni neno, someni Biblia, someni neno wakati wowote, ili musije mukapoteza kile Mungu alikuwa anamwambia. Wakaambiwa kuna baraka katika kutii na kusoma neno la Mungu. Basi hizi ndizo sheria ambazo Mungu alipatia Musa wakati Musa alikuwa katika mlima, na ni sheria ambazo Mungu aliandika katika moto. Biblia imeandikwa, ndio ni mahali kwingi ambapo Biblia imeandikwa, na Biblia ni neno lake Mungu, lakini hakuna kwingine ambapo Mungu aliandika kupitia moto. Ni katika tu hizi sheria 10 ambazo ninataka kukusomea, ambazo Mungu aliandika kupitia moto. Mungu aliandika na moto, akazichora na moto, na akazichonga yeye mwenyewe. Maana ni nguvu sana na ni ziko na uwepo mwingi sana katika kuzitii. Kumaanisha sheria zake Mungu ni moto, moto unaowaka, moto mkuu, moto ambao ni mkuu, ndio uliandika hizi sheria. Hebu tusome tusikie, usikie hizi sheria zake Mungu ambazo walizopatia watu wake, naye Mungu atatubariki. Iko katika kitabu cha Mwanzo 20 pale kuanzia. Hebu sikia sheria ya kwanza. And God spoke all those words. Na Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekuokoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Sheria namba 1, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndiyo sheria ya kwanza, ya kwamba usiwe na miungu mingine ila Mungu. Mungu anasema sheria yake namba 1 ni kwamba tusiwe na miungu ingine ila Mungu peke yake. Na siku ya leo watu wengi wamejitengenezea miungu yao, wengi wako na miungu yao. Sasa Mungu anasema tusiwe na miungu mingine ila Mungu mmoja tu, ambaye ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Mungu ambaye aliyeumba mbingu na dunia, Mungu ambaye ni mkuu, ambaye ameumba wanyama, maroho zote, wanadamu na chochote tunachoona. Mungu anasema tusije tukaabudu miungu ingine yote, tuabudu Mungu peke yake aishie mbinguni na duniani, yeye aliyeumba mbingu na dunia. Hiyo ni sheria yake Mungu. Lakini siku ya leo watu wanaabudu miungu ingine ambayo sio Mungu. Wengine wanaabudu milima, wengine wanaabudu miti, wengine wameingia katika waabudu wa wanadamu, waabudu wa wachungaji, waabudu wa mitume, waabudu wa manabii, waabudu wa mabishop, waabudu wa wanadamu, waabudu wa kazi, waabudu wa vitu. Mungu anasema usije ukaabudu miungu ingine yote, maana yeye ni Mungu aliye kutoka Misri. Usiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Watu wanatoka wanaingia kwa Illuminati, vijana wanainamiria miungu ya Illuminati na mashetani ili wapate pesa. Wengine wanaingia katika miungu ambayo ni ya dini, miungu ambayo haiabudu Mungu, ambao inapigana na Yesu. Mungu anaabudiwa kupitia jina la Yesu, na ikiwa hauabudu Mungu kwa jina la Yesu, basi huyo sio Mungu, huyo ni miungu. Maana Mungu anaabudiwa kwa jina lake Yesu. Maana Yesu alikuwa Mungu. Yesu alikuja kama Mungu, akafa, akafufuka, kwa sababu Mungu hakufi. Kwa hiyo Mungu anasema tusiwe na miungu mingine. Watu wamegeuza Mungu. Unaona kwamba mwanamke anaoa kwa miungu mingine na anainamiria na anatoka katika njia zake Mungu, anakuwa na miungu ingine. Wanadamu, wacheni kuabudu miungu ingine, abuduni Mungu aliyeumba mbingu na dunia, maana ni Mungu msafi, ni Mungu mtakatifu. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Watu wameenda kwa wachawi, wengine wameenda kwa waganga, wakiabudu miungu ingine. Mungu atakuhukumu. Ogopa Mungu, abudu Mungu, wacha kuabudu wachawi, wacha kuabudu huko kwa milima na kufanya madhabahu ambayo ni ya kuchinja. Unafanya madhabahu ya kuchinja, bali Mungu alimtoa mwana wake Yesu ili akaweze kukua dhabihu tosha, ya kwamba dhabihu zingine zote zikaisha. Wakati unapochinja, ukisema unachinjia Mungu na unamwaga damu, ukisema unamwagia Mungu, huyo sio Mungu, hizo ni mapepo. Maana Mungu alisema imeisha, imeisha yote. Dhabihu ni mmemtolea, msije sasa mkatoatoa mkamwaga mwaga damu, msije mkatoatoa kafara. Mungu asikizo kafara za mbuzi na kondoo, maana kuna kafara moja ilisimamishwa ambayo ni ya Yesu Kristo. Kwa hivyo acha kuabudu miungu ya milima, miungu ya Kirinyaga. Mungu ni Mungu mkuu kuliko Kirinyaga. Mungu halinganishwi na vile milima ni mikubwa. Kirinyaga sio kubwa, kuna milima mingine mikuu kuliko milima ambayo ni ya Kirinyaga. Sasa ikiwa unaangalia mlima na unaangalia miti, unaona hiyo mti ni kubwa na unaona kama Mungu anaishi hapo, unajidanganya. Watu wamekuwa watu wajinga, watu ambao wasiokuwa na hekima. Mtu anaangalia bahari, anaona bahari ni kubwa, anaanza kuabudu bahari. Mwingine anaona jua, anaona jua ni kubwa, anaanza kuabudu jua. Wengine nao wanaangalia milima, wanaona mlima wa Kirinyaga ni mkubwa, mlima wa Mount Kenya ni mkubwa, wanaanza kuabudu. Wengine wanaangalia miti, wanaona miti ni mikubwa, ati maana ni mugumo, Na ni mti mkubwa sana, wanaanza kuabudu. Hiyo ni baya. Abuduni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Mungu hawezi kulinganisha na mti, hawezi kulinganisha Mungu na mlima. Abudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Wacha kuabudu miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa na wazee wa kitambo, miungu na maroho za walio wafu. Wacheni kuabudu. Abuduni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Muna mwaga damu, munachinja na munazunguka milima na miti. Wakati ambapo mnasema ni Mungu, munatolea madhabihu, munachinjia mapepo, munachinjia mapepo na munachinjia watu waliokufa. Hiyo ni kuabudu miungu ingine na kuabudu miungu ya walio wafu, maana Mungu ni Mungu aliyo hai. Wacheni kuabudu miungu, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu na atakuja kumumaliza. Mungu alisema mutakapotoka na muanze kuabudu miungu ingine, Mungu atakuja kuharibu na kuwamaliza na kuwalaani kwa sababu ya kuabudu miungu ingine. Wacheni kuabudu miungu mingine. Wakati mnaabudu miungu mingine, mnaleta laana katika nchi yetu, mnaleta laana katika jamii yako. Unapoenda kwa wachawi, unapoenda kule kwa manabii wa uongo, unaabudu miungu ingine, na sasa unaleta laana katika maisha yako, katika watoto wako, hata katika nchi ya Kenya. Kuabudu miungu ingine huwa kunavuta laana ya Mungu, kunavuta hukumu ya Mungu kwa sababu ya kuabudu miungu ingine. Mungu alikuwa anakasirika sana wakati wote wa Israeli walipokuwa wanaachana na Mungu wao na wanaanza kuabudu miungu ingine, alikuwa anawahukumu. Na ndiyo maana Mungu alikuwa amewapatiana katika mikono ya Farao, kwa sababu pia walikosa kutii na wakaabudu miungu ingine. Watu wa Mungu, wakati mnaabudu miungu ingine, Mungu huwa anampeana katika mikono ya maadui wenyu. Huwa mnapeana katika maadui, huwa mnapeana katika magonjwa, huwa mnapeanwa katika maadui na katika watesi, mnapeanwa katika ile hukumu na mnauzwa Misri kwa sababu ya kutoabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Sheria moja ya kwanza, abudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, na usiabudu miungu mingine. Usiwe na miungu mingine ila Mungu, maana ni Mungu anataka muabudu. Hauwezi kuabudu shetani na uabudu Mungu, lazima uchague ni nani utakaoabudu. Abudu ni Mungu na muogope Mungu, maana Mungu anataka tumwabudu. Na Biblia inasema kwamba kile ambacho kilifanya mwanadamu aumbwe ni hiki, ni kuabudu Mungu, kutii sheria zake na kufuata Mungu. Hizo ndiyo sheria, hiyo ndiyo kazi mwanadamu alipatiwa, hiyo ndiyo jukumu. Baada ya mambo yote, kama kuna jukumu ulipatiwa ni kutii Mungu, kufuata sheria zake na kumuogopa. Sheria namba 2 ambayo Mungu amenena ndiyo hii: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini ya dunia. Hebu nisikizeni watu wa Mungu. Mungu anasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kitu chini duniani wala kitu kilicho majini ya dunia. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mungu ni mkuu, na Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wacha usijifanyie sanamu ya kuchonga, yani usijitengenezee, ujifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni, wala kitu chochote kilicho chini ya dunia, wala kitu chochote kilicho majini, wala kitu kilicho dunia. Mungu anasema usijifanyie mchongo.
Yaani usijiwekee mchongo wa kitu ambao kinafanana na mbinguni, ama kitu kilio na mfano wa kitu kilio duniani, ama kitu kilio mfano na kitu kiko katika majini. Usije ukajifanyia, maana Mungu atakuhukumu. Mungu sio sanamu. Hauwezi hata kujifanyia mchongo. Ati unachonga mchongo na unasema ati huyu mchongo ati ni wa kitu kilicho mbinguni, ati huyu mchongo ni wa Mungu. Hakuna mchongo wa Mungu. Hakuna mchongo wa Mungu. Yote ni michongo na yote ni sanamu. Na Mungu amesema usijifanyie sanamu ambayo ni mchongo wa kitu ambacho kiko na mfano wa kitu kilicho mbinguni. Unapojifanyia mchongo na unasema huyu mchongo ni wa Mungu, hiyo ni kitu kilicho mbinguni. Na Mungu amesema usijifanyie mchongo wa kitu kilicho duniani, ama kitu kilicho mbinguni, wala kitu kilicho duniani, wala kilicho majini. Hivyo ndivyo Mungu anasema, na anasema usijisujudie, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa mimi Bwana wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya mababa zao hata kizazi cha tatu na cha nne wao wanichukiao. Ya kwamba musije mukainamiria hiyo michongo, musije mukajifisujudia, musije mukavitumikia, kwa maana ni Mungu mwenye wivu. Na anasema kwamba ni Mungu anayehukumu, anahukumu kizazi cha kwanza hadi cha nne kwa sababu ya kuabudu mifano na sanamu. Toeni sanamu katika nyumba zenyu. Toeni sanamu zote ambazo mumeweka katika nyumba mwenyu. Maana Mungu amesema usijichongee mchongo. Usijichongee mchongo wala kujitengenezea mchongo wa kitu ambacho kinafananishwa na kitu cha Mungu. Usifananishe Mungu na mchongo wala Mungu na picha. Hakuna picha ya Yesu ati kwamba uko na picha ya Mungu katika nyumba yako. Hizo picha mnazoweka katika nyumba zenyu mnasema ni Mungu, hiyo ni mchongo, na hiyo inapigana na maandiko haya ambayo ninakusomea ya kwamba usijifanyie mchongo wala sanamu ya kitu ambacho kiko mbinguni. Usijifanyie mfano. Yaani unachora picha unasema huu ni mfano wa Mungu, hiyo ni sanamu mbele za Mungu. Maana hakuna aliyepiga Mungu picha wala hakuna aliyepiga Yesu picha. Hiyo ni michongo ambayo mumeweka katika nyumba zenyu, na hizo picha huwa zinatoka katika kwa Muhindi, zinatoka kwa Muhindi. Ni kazi ya wanadamu ambao wamechora, ni kazi ya wanadamu ambao wametengeneza hiyo michongo, hizo bao, hizo mawe ambazo ziko na mingi. Wengine wako na hizo michongo katika kanisa yao, wengine wako katika na michongo hiyo katika manyumba zao, wengine katika shingo zao wameweka hiyo michongo ambayo wanasema ni mfano wa Yesu. Hiyo Mungu anaita michongo katika maandiko. Mungu analiita michongo katika kitabu cha Mwanzo 20. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho chini ya maji ama duniani. Usijifanyie mchongo wala mfano. Hiyo picha ni mfano. Choma picha yoyote ambayo umeweka kwa nyumba ambayo unasema ni mfano wa Mungu, maana hiyo ni kuabudu sanamu. Na hakuna waabudu wa sanamu watakaourithi ufalme wa mbinguni. Waabudu wa sanamu watatupwa katika ziwa la moto. Waabudu wa sanamu hawataingia mbinguni. Toa hiyo picha ambayo unasema ni Yesu, maana hiyo ni mchongo, na Mungu amesema usijitengenezee mfano wala usichore wala Usitengeneze kitu chochote ambao kiko na mfano wa kitu kilicho mbinguni ama kitu kilicho duniani. Hiyo mchongo ni kitu kilicho mbinguni, unasema ni yeye. Hiyo mchongo ni kitu kilicho duniani wala majini. Usijifanyie hiyo, maana Mungu anasema wala usije ukazivisujudia, yani usivisujudie wala kuvitumikia wala kuziomba, kwa maana ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu ambaye atakaye kuhukumu. Watu wa Mungu, wacheni tuogope Mungu, tusije tukahukumiwa na tutoke katika kuabudu mifano, kuabudu sanamu. Wacha kuabudu sanamu, abudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu hata ng'ombe, wengine wanaabudu ndovu. Wanaangalia chochote ambacho wanaona ati kinawastaabisha, yani chochote ambacho wanaona kiko na nguvu. Wengine wakiangalia ndovu wanaona kwamba ndovu ni mkubwa, wanaanza kuabudu ndovu. Wengine wakiangalia maji wanaona maji ni makubwa, wanaabudu. Wengine wanaabudu hata sanamu, wengine wanaabudu nyoka, wengine wanaabudu vitu ambazo tu ni za dunia, vitu za kuubwa. Hapana, wacheni kuabudu miungu ingine, maana Mungu amesema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote, maana Mungu atakuhukumu. Maana ni Mungu ambaye anahukumu kizazi chote. Watu wa Mungu, wacheni kuwa na michongo katika maishani mwenyu. Toa michongo katika maishani mwako. Toa michongo yote ambayo umeweka katika nyumba yako, toa. Wacha kwenda kwa wachawi, wacha kwenda kwa manabii wa uongo, wacha kuweka mchongo mbele zako. Watu wengine wanaabudu pesa, watu wengine wanaabudu pesa. Pesa ndio inafanya watu waokoke, pesa ndio inafanya watu wahubiri, pesa ndio inafanya watu waingie hata katika ndoa, pesa ndio inafanya watu wafanye mambo. Wacha kuabudu pesa. Pesa ukiabudu, Mungu atasema kwamba wewe ni mwabudu wa miungu ingine. Wengine wanaabudu TV, wanaabudu television. Unakuta mtu ameoa television, hiyo ndio anasujudia, hiyo ndio anainamiria kutoka asubuhi hadi jioni, hiyo ndio ambaye anatumikia. Hauna wakati na Mungu, umeingia katika runinga. Wewe unaabudu sanamu, sanamu yako ni television, sanamu yako ni kazi, sanamu yako ni watu. Wengine wanaabudu hiyo. Wacheni kuabudu wanadamu, wacheni kuabudu wanadamu, wala wacheni kuabudu wachungaji, wala kuabudu manabii, wala kuabudu mitume. Muabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Maana ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Wacheni tuabudu Mungu. Mungu alisema tumwabudu na tuende kwa yeye, lakini watu wengine wamekuwa watu wa kuabudu wanadamu na wachungaji, ya kwamba kila kitu lazima uende uambie mwanadamu yule mwingine. Kila kitu unaambia mwanadamu, hautafuti Mungu, huwa unatafuta mwanadamu, kwa sababu wewe unaabudu wanadamu wale wengine. Abudu Mungu na umtegemee. Wengine wamedanganywa kwa sababu huwa wanaabudu wanadamu, wakitembea kutoka manyumba za manabii kuingia kwa manyumba, wanaingia manyumba za huduma, wanaingia wakitafuta tu wanadamu. Maana unaabudu wachungaji, unaabudu manabii, ndio maana watu wanadanganywa. Wengine hakuna manyumba hawajui, wengine hakuna hata makanisa hawajui, wamezunguka katika makanisa, wamezunguka katika manabii, wakitafuta tu manabii, wakitafuta tu watu hawakuombea, lakini hawatafuti Mungu. Wacheni kuabudu wachungaji, abuduni Mungu na muweke Mungu mbele. Kila kitu ikitokea mchungaji, kila ukinena mchungaji, kila kitu unaweka mtu mbele, lakini hauweki Mungu. Wekeni Mungu mbele na muhubiri Mungu. Wacheni kuhubiri wanadamu, wacheni kuhubiri pesa, wacheni kuhubiri mali, hubirini Mungu, nena mambo ya Mungu, maana ni Mungu aliyekuumba, naye ndiye Mungu mkuu. Kwa nini tunaabudu wanadamu? Kwa nini hatutegemei Mungu? Ya kwamba kila kitu ni wanadamu, kila kitu ni mtu, lakini wewe hautafuti Mungu. Tafuteni Mungu ili akaweze kumuokoa, kwa sababu ni nyakati za mwisho.
Hizi ni nyakati za mwisho ambazo kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, tuko katika kizazi ambacho kimekosa kuamini hata Mungu mwenyewe. Watu wamekuja ambao wanasema hakuna Mungu kwa sababu wamedanganywa na shetani, wakose kutii sheria za Mungu. Yaani unasikia mtu akisema hakuna Mungu, si ati hawaamini Mungu, lakini ukiwauliza shetani wanasema wanaamini kuna shetani, lakini hawaamini kuna Mungu. Basi ikiwa wewe ni mmoja wa wale ambao wanasema hakuna Mungu, lakini unaamini kuna shetani, basi shetani ndiyo Mungu wako. Maana hakuna vile ambavyo unaweza kusema kunaamini kuna giza, lakini huamini kuna mwangaza. Kama vile kuna mwangaza, basi kuna giza. Kama vile kuna usiku, basi kuna mchana. Ikiwa hauamini giza, ikiwa hauamini mwangaza, basi wewe unaamini giza, maana giza ndiyo baba yako, yaani shetani ndiyo baba yako. Wacheni kuwa watu ambao wamefungwa na mafundisho ya kishetani ambayo haiamini Mungu. Wewe hauamini Mungu wala hauamini Yesu kwa sababu umedanganywa, umedanganywa na utakuja kulia, kwa sababu Yesu ndiye njia. Yesu alikuwa Mungu, Yesu ndiye mwangaza, na akasema ukiniona umeona Mungu. Yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu, maana yeye ndiyo mkuu, na alipatiwa nguvu zote na mamlaka alipatiwa. Tuko katika kizazi cha mwisho. Katika mashule unaona kwamba unakuta watu wako na wanaabudu shetani. Katika mauniversity watu wanaingia katika Illuminati, wengine wanaingia katika kuabudu majini, wengine wanaingia katika kuabudu Ibilisi. Ni wakati wa kujifunza kuabudu Mungu, na ufunze watoto wako kuabudu Mungu. Ufunze watoto wako jinsi ya kuabudu Mungu, jinsi ya kumuinua Mungu, jinsi ya kumshukuru Mungu. Maana usipofunza watoto wako vile unafaa kuabudu Mungu, basi watoto wako wataingia katika vikundi ambazo ni za Gaza, vikundi za kuabudu waibaji, vikundi za kuabudu shetani, vikundi ambazo zinasema hakuna Mungu, vikundi ambazo ni za watu wa kishetani. Wafunzeni na mujifunze kuhusu huyu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Musome maandiko, maana tuko katika nyakati za mwisho. Mulisikia na muliona katika runinga kule Nairobi ya kwamba kuna watu ambao wako mahali pale na kuna vikundi ambazo haziamini Mungu, na hao watu wanataka wapatiwe sheria, wanataka wapatiwe cheti au barua ya kuendelea na hizo ibada zao. Wanasema hakuna Mungu, na wanataka hata katika shule waondolewe hizo vitabu ambazo zinazofundisha kuhusu Mungu. Hawaamini Mungu yeyote, hawaamini Mungu yeyote. Sasa hizo ni vikundi zilizokuwa katika Sodoma na Gomora, na hizo ni vikundi ambazo ni za kuharibu nchi. Maana nchi yetu tunaabudu na tunajua kuna Mungu aliyeumba mbingu na dunia, lakini sasa kuna vikundi zinasema hakuna Mungu. Hao ni watu, na wengine ni watu ambao tu ni wa Kenya, watu kama nyinyi ambao mmekosa kusoma neno, ambao mlikosa kufundisha watoto wenyu. Wanapoenda kule wanabadilika na wanaanza kuabudu miungu ingine. Wengine wanaenda katika nchi za mbalimbali, hizi nchi ambazo ni za Arabia, Saudi Arabia na Dubai. Wanapoenda kule kwa sababu ya kazi zao wanabadilisha Mungu na wanaanza kuabudu miungu yao, wanaanza kuabudu mapepo, wanaanza kuabudu hata wafu na kuwatumikia. Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu watu wamekosa kuogopa Mungu na kufuata sheria za Mungu. Mungu anasema usiwe na miungu mingine, wala usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote, maana Mungu atahukumu wewe. Ni wakati wa kuabudu Mungu na kufuata sheria zake Mungu, maana ni Mungu anayehukumu. Mungu anasema ogopeni Mungu na mumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, kwa maana wakati wake wa hukumu umekaribia. Turudi katika kuabudu Mungu katika kweli. Mungu tumwabudu na muabudu katika roho na ukweli, sio kuabudu Mungu na kuguzaguza bao, kuguzaguza mawe, mawe iliyochongwa, kazi ya mwanadamu ndiyo unaabudu. Kitu kilichochongwa na mwanadamu, kitu kilichochorwa na mwanadamu, kitu kilichoumbwa, hiyo sio Mungu. Mungu anasema Mungu ni roho. Abudu Mungu katika roho, ya kwamba haumuoni lakini unamwabudu katika kiroho. Sio kuabudu Mungu unaona ati Mungu unaguzaguza, Mungu umeweka kwa nyumba yako. Hiyo ni michongo. Toa michongo kwa nyumba yako, maana waabudu wote wa michongo hawataurithi ufalme wa mbinguni, maana hao ni waabudu wa shetani. Neno ingine ni kwamba sheria namba 3 ndiyo hii ambayo Mungu aliwaambia watu wake. Hebu sikia, sheria namba 2, namba 3 ndiyo hii. Akasema usilitaje bure jina la Bwana, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana atamhesabia kuwa hana hatia aliyetaja jina lake bure. Hebu sikia, tusitajetaje jina la Mungu bure. Watu tuko na mzaha, mko na mzaha, mko na mchezo na jina la Mungu, ya kwamba huwa mnatajataja jina la Mungu bure. Unapokunywa pombe unatajataja jina la Mungu. Unapofanya uasherati wako unatajataja jina la Mungu. Unapodanganya unatajataja jina la Mungu. Unapochekacheka na kufanya mambo yako pale unataja jina la Mungu bure. Mungu atakuhukumu. Mungu anasema usije ukatajataja jina la Mungu bure, usije ukamuita muita jina la Mungu bure. Mungu sio mwanadamu umuita muite bure. Mungu anaitwa katika maombi, lakini sio kumtajataja katika mchezo wako, katika maongo yako na katika ukora na wizi wako. Mungu anasema tuogope Mungu na tusiwe watu wa kutajataja Mungu bure, ya kwamba unapoongea kila wakati unatajataja Mungu bure hapo, na hata huwa unakiri bure na kuapa. Mungu anasema usiape kwa jina lake, usiape. Watu wanaapa, lakini Mungu alisema usiape. Usiape na Mungu, wala usiape na dunia, wala usiape na mbinguni, maana mbinguni ndiko Mungu anakaa na duniani ndiko ameweka miguu yake. Usiape ape, usije ukaapa hapa wala ukatajataja jina la Mungu bure. Kila kitu kifanyika unamuita Mungu, unamuita Mungu, nasema Ngai, wacha kutajataja jina la Mungu bure, maana Mungu amesema yeyote atakaye tajataja jina la Mungu bure atahukumiwa. Huyo mtu Mungu anasema kwamba huyo mtu atahukumiwa, na hivi ndivyo anavyosema ya kwamba usitajetaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aliyetaja jina lake bure. Utahukumiwa ya kwamba uko na hatia, utakuwa na hatia mbele za Mungu kwa sababu ya kutajataja jina la Mungu bure katika mchezo. Taja Mungu katika maombi, taja Mungu katika mambo ambayo ni mzuri, lakini sio bure bure hivyo, maana ni Mungu wako.
Na ni Mungu aliye mkuu. Usiwe kama yule kijana ambaye alikuwa anapiga duru kila wakati, watu wanakuja, lakini kijana anasema tu ni kucheza, alikuwa anacheza. Kijana alipiga piga duru tu, alikuwa anasema chui chui, watu wakija anasema ni mchezo. Sasa wakati mmoja chui ikakuja, watu wakaona ni kama tu ni mchezo. Huyo kijana akararuliwa, alikufa, maana alikuwa anatajataja jina la chui bure bure, watu wakazoea. Pia usitaje jina la Mungu wako bure, Mungu asije akakuzoea. Akikuzoea hata kuja kukuokoa wakati upo katika shida. Unapomuita muita Bwana Bwana, unapomuita muita Mungu, unapomuita muita ya Mungu, basi hatakuja, maana atakuzoea, kwa sababu huwa unamuita katika wakati wote na unamuita bure katika wakati wote bure. Muite wakati wa maana, muite wakati wa maombi, muite wakati ambapo unamaanisha, sio kumutajataja bure. Ili unapomuita Mungu anakusikia, unapoomba Mungu kwa jina lake anakusikia, maana hilo ni jina kuu, ni jina lenye wokovu, ni jina lenye kuokoa. Hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye, na hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe watu ambao ni wa kutii jina lake. Tutii jina lake, maanake kupitia jina lake kuna wokovu, kupitia jina lake kuna wokovu, kupitia jina lake kuna kuokolewa. Usidanganye kwa jina la Mungu. Watu wamekosa kuogopa Mungu. Watu wanapanda katika sheria, katika mahakama, kule kotini, mtu anasimama na anatoa ushuhuda wa uongo kwa jina la Mungu, anatoa ushuhuda wa uongo akiwa anaapa na Biblia. Hawa watu watakufa vifo kali, watahukumiwa kali kwa sababu ya kukosea Mungu na kutotii jina la Mungu na kufanya jina la Mungu bure. Wanadanganya kupitia jina la Mungu. Manabii wa uongo pia wanadanganya kupitia jina la Mungu. Wachungaji wanadanganya kupitia jina la Mungu. Wacheni kudanganya kupitia jina la Mungu. Ogopeni jina lake Mungu na muwache kutajataja jina lake bure, maana mtakuja kuhukumiwa. Sheria ingine ambayo ni ya nne ndiyo hii: ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi na utende mambo yote yako, lakini siku ya Sabato ni siku ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usijifanyie kazi yoyote, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya mlango wako. Ya kwamba Mungu anasema siku hizo sita umepatiwa ufanye kazi, lakini siku ya saba ama siku moja katika siku saba, hiyo siku ni ya kuabudu Mungu. Na watu wamegeuza siku ya kwenda kanisani, wameiweka ni siku ya biashara, ya kwamba hata hauendagi kanisa, wewe unakosa kutii neno la Mungu, unavunja sheria za Mungu. Ni Mungu alisema tuende katika nyumba yake. Ni Mungu alisema ya kwamba tufunge mabiashara huwa na tuwe tunaenda kanisani. Lakini siku ya leo wewe haufungi biashara yako, wewe haufungi kazi zako, wewe unaabudu kazi, hauabudu Mungu. Mungu anasema wacha kukosa kutii, endeni katika nyumba ya Bwana, endeni kanisani mukaweze kuabudu Mungu. Kanisa ambao inaabudu kwa kweli na roho. Endeni kanisani siku hiyo ambao ni ya saba ama siku saba, enda siku moja na uabudu Mungu. Usijifanyie kazi wala usiruhusu watu walio katika nyumba yako wafanye kazi, wala watoto wako. Endeni katika nyumba ya Bwana. Wacha kwenda katika nyumba ya Bwana na unawacha watoto wako. Watoto wako pia waende katika nyumba ya Bwana, wasikie neno la Mungu, waabudu Mungu ili wakaweze kutii Mungu Na Mungu akawabariki. Mungu anasema tiini siku ya kwenda kanisa, muitii hiyo siku na muifanye iwe takatifu, musije mkahukumiwa, maana Mungu anatii neno lake. Wacheni kufanya kazi zenyu, wacheni kufanya kazi zenyu na kuwa na mashughuli wakati ambapo ni wa kuabudu Mungu. Enda katika nyumba ya Bwana. Wacha kuibia Mungu hiyo siku, wala usimuibie masiku, wala usisahau kwenda katika nyumba ya Bwana, wala usichelewe kwenda katika nyumba ya Bwana, ya kwamba unachelewa, unamuibia Mungu masiku, unamuibia siku Mungu masaa na madakika. Enda, hiyo siku ni ya Bwana, na usije ukanungunika wakati ambapo mtumishi wa Mungu anapokaa sana katika hiyo siku ya kuabudu Mungu. Usinungunike, kaa katika nyumba ya Bwana. Hata kama itaisha saa 10, toka saa 10 na usinungunike, maana hiyo siku yote ni ya Bwana, na hivyo ndivyo Mungu anataka. Na kuna baraka kwa wale wanaotii na wanaoenda katika nyumba ya Bwana na kuabudu Mungu katika kweli na uhaki. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Tuko na wakati mengi sana, tuko na siku 6 za kufanya kazi, hata za kwenda mashule, hata za kwenda mashamba. Lakini siku ya saba, siku moja katika wiki, enda katika nyumba ya Bwana na ukaweza kushukuru na kumwabudu Mungu. Wacha kuifanya hiyo siku ati ndiyo siku ya biashara, ati sio hiyo ndiyo siku ambayo ni ya kulima, ati hiyo ndiyo siku ya kwenda tua na kwenda kusafiri safiri. Ra, Mungu amesema tuabudu Mungu katika hiyo wakati, katika hiyo siku moja katika wiki. Abudu Mungu, enda katika nyumba ya Bwana na umwabudu, naye Mungu atakubariki. Hata kama tunaabudu Mungu kila siku kila siku, kuna wakati wa kwenda katika nyumba yake na kushiriki na wengine, ili tutii neno la Mungu na tujifunze kutoka kwa Mungu. Sheria ingine namba 5 ndiyo hii. Sheria namba 5 ndiyo hii ambayo inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zipate kuwa nyingi katika nchi uliopewa na Bwana wako. Mungu asema hivi kwamba uwaheshimu baba yako, uwaheshimu wazazi wako, uwaheshimu wazazi wako, mama yako wala baba yako, ili siku zipate kuwa nyingi katika nchi uliopewa na Bwana Mungu wako. Ikiwa wewe uko na mzazi ama kunaye yule ambaye alikulea, hata kama wazazi wako walikufa na kuna wazazi wengine ulipata walikulea, Mungu anasema uwaheshimu, waheshimu wazazi wako, waheshimu waliokulea, ili upate kuongezewa miaka mingi. Biblia inasema katika nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kukosa kuwaheshimu wazazi, watoto wenye kukosa kuwaheshimu wazazi. Nasikia wazazi wanaishi na kulia, wanaishi na machozi kwa sababu ya watoto wao. Watoto wamekosa kuheshimu wazazi wao, ya kwamba kwa sababu umekuwa mtu mzee na umekuwa mzee na umekuwa mtu mkubwa, sasa huwezi kutii na kuheshimu wazazi wako. Heshimu mzazi wako, hata kama ni mlevi, hata kama ni mwenda wazimu, hata kama ni hana nguvu, hata kama ni kiwete. Heshimu mzazi wako ili ukaweze kuongezewa masiku. Ndio maana watu wanakufa wakiwa na umri mdogo. Ndio maana watu wanapata hata magonjwa yasiyokuwa na tiba, kwa sababu wamekosa kuheshimu wazazi wao. Laana ya Mungu inawapata kwa sababu ya kutukana wazazi. Wasichana, wacheni kutukana wazazi. Waheshimu wazazi wako. Heshimu mama yako, Heshimu baba yako. Wana wa vijana, musije mukashikana ati munapiga baba yenyu, mutahukumiwa. Musije mukashikana ati munapiga mama yenyu, wala munatukana mama yenyu, wala munasengenya mama yenyu, wala baba yenyu, wala wazazi wako, maana mtakuja kulaaniwa. Mtakuja kulaaniwa, siku zenyu zitakuja kukatakatwa, kizazi chako kitakatakatwa. Ndio wengine wanakufa haraka haraka, wengine wako katika mashida, wengine wako katika mashida, na wengine wako katika vitandani, wengine wanatumia madawa kwa sababu walilaaniwa, kwa sababu walikosa kuheshimu wazazi wao. Kwa sababu ya pesa zako unasahau mzazi wako, unasahau baba yako, unasahau mama yako. Tubuni na muogope Mungu, muwaheshimu wazazi wenyu, musije mkawanyoshea mkono ati ili mkaweze kugonga. Biblia inasema kwamba yeyote anayenyoshea mzazi wake mkono, hiyo macho yake itakuja kung'olewa na ndege, itang'olewa na kunguru. Yeye ambaye huwa anapiga mzazi wake, ananyoshea mzazi wake mkono amchape, Biblia inasema huyo mtu atakufa kifo ambacho ni kifo cha uchungu, maana macho yake itang'olewa na kunguru, muzoga yake, maiti yake itakuliwa na wanyama, kwa sababu ya kukosa kuheshimu wazazi. Kizazi cha leo, wanawake, wanaume, hata kama wewe ni mkubwa na umeoa, tii mzazi wako, hata kama amekuwa mzee, hata kama wewe unaitwa baba na unaitwa mama, bado uko na mzazi wako, uko na wazazi, watii na uwakumbuke, maana kuna baraka, kuna baraka katika wazazi wako, kuna baraka katika kuwatii. Utaongezewa miaka, ya kwamba utaondolewa hata magonjwa na vifo za haraka haraka katika jamii na watoto wako. Tubuni na mkaweza kuwawapa Mungu, maana Mungu anasema tuwaheshimu wazazi wetu, tusije kama kuwa kama vile ambavyo wale watoto ambao walikuwa ni wa Nuhu, wale watoto wa Loti ambao walichungulia baba yao. Wale watoto walichungulia baba yao na wakaona uchi wake na wakalaaniwa. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Nao enyi wazazi, nanyi ishini katika njia ya kuogopa Mungu na mjiheshimu, msije mkaonesha watoto wenyu uchi wenyu. Wazazi wa mama, badilisheni manguo zenyu ambazo mnavaa, mavazi ambazo mnavaa ya kuanika mili yenu, na mnaonesha watoto wenu uchi, mnaonesha watoto wenu uchi. Hiyo ni kulaani watoto wenu, maana ilikuwa ni laana kuona uchi wa mzazi wako, lakini siku ya leo mnavaa uchi, mnavaa maguo ambayo inaoneshana uchi wenyu, sehemu zenyu. Hiyo ni kulaani, hiyo ni kuitisha laana kwa watoto wako na kwa jamii. Mjiheshimu pia nyinyi wazazi, na muoneshe watoto wenyu njia zake Mungu, maana mtakuja kuhukumiwa ikiwa hamkuonyesha watoto wenyu njia zake Mungu. Maana mtoto akiwa mdogo maisha yake huwa katika mzazi. Mtoto akiwa mdogo maisha yake huwa iko katika mzazi. Kila kitu anategemea mzazi, na ikiwa mzazi hatamuonyesha njia za Mungu, ni nani mwingine atamuonyesha? Atamfunza? Shetani atamfunza, dunia itamfunza, na atakuja kupotea. Na huyo mtoto akipotea na haukumfunza, haukumuonyesha njia za Mungu, wewe mzazi utahukumiwa. Ndio unaona watoto wengine Wamekuwa watukutu, wengine wameingia katika maroho wa mipango ambayo ni baya na vikundi, kwa sababu wazazi mmenyamaza. Mmenyamaza wazazi, hamukai na watoto wenyu chini. Watoto wa wasichana, kaeni chini na wazazi wenyu. Watoto wa vulana wa kijana, kaeni chini na wazazi wenyu, waneneni, wafundisheni, maana wengi wamepotea. Wengine wameingia kwa madawa na bangi, wengine kwa usherati, wengine wanaenda tu wanaleta mimba, wakiendaenda wanaleta mimba kila mwaka baada ya mwaka, mtoto tu ni wa msichana anakuletea mimba, mimba, mimba. Amekuwa sasa wa kuzaazaa kila wakati na hajaoa. Wazazi, kwa nini hamwafundishe watoto wenyu njia zake Mungu? Waonyeni, waonyeni watoto wenyu, kaeni nao chini. Usije ukaondoa kiboko kwa mtoto wako. Biblia inasema usiondoe kiboko kwa mtoto. Tandika, chapa mtoto, chapa na ili akaweze kusikia. Usije ukaulishwe damu yake, usiulizwe damu yake. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi umepewa na Bwana Mungu wako. Sheria ingine ya sita ndiyo hii. Sheria ya sita ndiyo hii. Mungu anasema usije ukaua, usiue. Thou shall not kill, thou shall not kill. Usiue, usije ukaua. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu. Watu wanaua, wengine wanajiua. Wakati unajiua unachukua panga, unachukua kamba. Ukichukua kamba, unachukua dawa, unameza, unajiua. Kama vile unasikia watoto wanajiua. Watoto wanajiua, wamama wanajiua, wanaume ati wanajiua. Hiyo ni kuua. Na Mungu amesema katika sheria usije ukaua. Mungu alijua watu watakuwa wakijiua. Mungu akasema usijiue wala usiue. Wakati unaojiua unaua, na hakuna wauaji wataoingia katika ufalme wa mbinguni. Wauaji wote hawataurithi ufalme wa mbinguni, isipokuwa watubu, hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Hebu sikia, wengine wanaua katika kuavya mimba. Kuna watu wanaua katika kuavya mimba. Wewe mwanamke unapata mimba na pengine sio ya mzee wako, jue ni msherati. Unapata mimba pengine sio ya mzee wako, ama pengine ni ya mzee wako, lakini unaavya mimba, unasema kwamba umepata mtoto, umepata mimba na uko na mtoto mwingine na unaavya mimba, unaua. Tubu kwa sababu ya kuua. Tubu ili Mungu akuokoe, maana Mungu alisema usiue. Hata kama huyo mtoto ni mtoto mdogo, usiue. Hata kama huyo mtoto ni mtoto ambaye hana hata mfano, hana mfano, wala ni mtoto ambaye hana miguu, wala ni mtoto ambaye hajafikisha wakati wake. Huyo tu ni mtoto, na hiyo ni uhai. Usije ukaua, maana Mungu atakuhukumu. Munaua. Wengine wanatumia madawa, madawa ambazo ni za kupanga uzazi, madawa ambazo zingine zinaua. Munakuwa wauaji. Tumbo za wamama zinakuwa kama tumbo ambayo ni maiti, inakuwa ni kama makaburi kwa sababu ya madawa mnazotumia za kupanga uzazi, na kumbe ni madawa zinazoua mbegu, zinaua mtoto akiwa mdogo, akiwa katika ile mbegu anauliwa. Mungu alisema msiue, lakini mnaua kupitia madawa, mnaua kupitia kupanga uzazi, mnaua mkisema kwamba mnapanga uzazi, lakini ni kuua, mnaua. Jiangalieni sana na muangalie njia zile Na muombe sana, manake wengi wamekuwa wauaji na mimba zao, matumbo zao zimekuwa ni kama makaburi ya kuua. Mungu alisema msiue, lakini munaua. Wengine wanatoa wana ya mimba, hiyo ni kuua. Wengine wanauana ili wakaweza kupata mali, wanapelekana kwa wachawi wakaue. Hiyo ni baya, maana Mungu anasema kwamba Mungu anachukia mikono ambayo inamwaga damu. Mungu anachukia mikono inayomwaga damu. Angalieni vile Kaini alipoua Abel, alipoua ndugu yake, Mungu alimhukumu na Mungu alimlaani. Mungu akaambia Kaini amemlaani kwa sababu ya kuua. Unapomwaga damu, iwe ni damu ya mtoto mdogo, iwe ni damu yako, ama iwe ni damu ambayo ni ya mwingine, basi unajipatia laana, unajilaani wakati unaua. Wacheni kuua, maana dunia leo imejaa mauaji. Nasikia watu wanauana na wanarushana kwa choo, wengine wanaua na wanazika. Hata kama hakuna mtu aliyekuona ukiua, utakuja kuhukumiwa. Tubu dhambi zako, usije ukachomeka milele jehanamu. Tubuni dhambi zenyu na musiwe wauaji, maana Mungu atamhukumu. Sheria ya saba ndiyo hii. Sheria ya saba inasema hivi: usizini, usizini, do not commit adultery. Usizini. Kuzini ni nini? Kuzini ni kufanya uasherati. Kuzini ni uzinzi. Kuzini ni kuwa na mipango ya kando. Sheria ya Mungu, Mungu alisema musizini, usishiriki katika dhambi ya ngono na mwanaume ambaye sio bwana yako. Usizini, maana utahukumiwa. Wacha kuwa na mipango ya kando, wala usishiriki dhambi ya ngono wakati ambapo haujaoa ama hujaolewa. Watu wadogo, watu wa shule wanaingia katika dhambi ya ngono na uasherati. Unazini, na Mungu amesema usije ukazini, usiingie katika uasherati, usiingie katika hiyo dhambi ambayo ni ya ngono, ambayo isiyokuwa takatifu. Mungu atakuhukumu. Wengine walizini, wengine wako na watoto ndio, lakini wa watoto sio watoto wa waume wao, ni watoto wa wanaume wengine. Walizini, walifanya uasherati, walifanya ukahaba. Hiyo ni baya mbele za Mungu, na hiyo ni kuvunja sheria zake Mungu. Watu wanazini kwa pesa. Hakuna kazi ya kuzini, hakuna kazi ya ukahaba, ya kwamba wewe unafanya ukahaba ni kazi unafanya hiyo, unavunja sheria zake Mungu. Maana Mungu anasema usizini, usifanye dhambi ya ngono ikiwa wewe haujaoa na ikiwa huyo sio mume wako, usije ukashiriki lile tendo, maanake Mungu atakuhukumu kama uzinzi, usherati na ukahaba. Neno linasema washerati wote wanaozini, wanaofanya mipango ya kando na wanaokuwa na mabibi, wanakuwa na mabibi wa kando kando, hiyo ni kuzini. Utakuja kuhukumiwa ya kwamba unadanganya bibi yako, lakini unajua unamdanganya. Wengine unadanganya bwana yako, lakini unajua kwamba mahali unalala na unajua yule ambaye mlikuwa na yeye sio mume wako, sio mke wako. Utakuja kuhukumiwa. Tubu na ukaanza kuogopa Mungu. Huenda unaenda kanisa, huenda wewe ni mhubiri, haijalishi, lakini Mungu anasema tubu, usije ukahukumiwa. Wale wanaozini watahukumiwa, washerati wote watahukumiwa, Watu wa kuenenda na kuharibu manyumba za wenyewe na mipango ya kando na kutongozana watahukumiwa. Tokeni katika uzinzi, tokeni katika uasherati, tokeni katika ukahaba. Maana sheria ya 7 inasema usije ukazini, usije ukaingia kwa uzinzi, usije ukafanya uasherati, usije ukaharibu boma ya mtu, wala usije ukaingia na kuharibu boma ya mtu, kushukua mke wa mtu ama mume wa mtu. Tubuni na muogope Mungu, maana dunia ya leo imekosa kuheshimu neno la Mungu na kukosa kutii, ya kwamba unakuta kwamba wewe unatoka katika ndoa yako na unaenda unaoa tena. Unatoka katika ndoa yako na unaachana na bwana yako, unaachana na bwana yako, unaachana na mume wako, na unaenda unazini, unaenda unaoa tena. Yesu akasema yeyote ambaye atakayetoka kwa ndoa yake, atakayeacha bwana yake, atakayeacha mke wake, aende kwa mwanamke mwingine ama kwa mwanaume mwingine, huyo ameshazini, atahukumiwa kwa kuzini, kwa uzinzi. Na Biblia imetuambia usifanye dhambi, usizini, usizini, usifanye dhambi ya uasherati, ya mipango ya kando, maana Mungu atakuhukumu. Ni wakati wa kutubu na wa kumwogopa Mungu na wa kufuata neno lake Mungu, maana sheria zake Mungu zimekosa kushikiwa. Watu wanatoka kwa ndoa na wanaenda wanaoa tena. Mtu anaingia tu kwa ndoa kwa sababu wanajua kwamba atamuacha. Ikiwa huyo jamaa ataleta mambo atamuacha na ataenda kuoa kwingine. Hiyo haijaruhusiwa katika maandiko, haijaruhusiwa. Kwa hivyo tubuni na musafishe ndoa zenyu, maana mtakuja kuhukumiwa kwa sababu ya kusizi. Mume huyo aliacha mke wake akaenda kwa mke mwingine, na huyo mke hajakufa, bado ako hai. Wewe naye uliacha bwana yako ukaenda kwa bwana mwingine, na bwana huyo hajakufa. Wacheni uasherati na ukahaba, rudieni Mungu na mutubu, ili msije mkahukumiwa, maana Mungu ni mtakatifu na anataka utakatifu. Hata watoto wenyu mnaozaa, anataka watoto watakatifu, sio watoto ambao wamezaliwa katika ukahaba, watoto wamezaliwa katika uasherati na kuzini. Maana hao watoto wasipopia tubu na msipotubu kwa ajili ya watoto wao, hao watoto hawataokolewa. Hao watoto wanakuwa kama kizazi cha Sodoma na Gomora. Watoto hao wanakuwa wabaya kuliko wazazi, kwa sababu walizaliwa katika dhambi, walizaliwa katika uasherati, walizaliwa katika uzinzi na ukahaba. Tubuni na mukaweze kumrudia Bwana ili mukaweze kuokolewa. Sheria ingine ambayo ni ya 8, sheria ya 8 ndiyo hii. Mungu akasema usiibe. Sheria ya 8, usiibe. Hiyo ndiyo sheria ya 8. Vijana, sheria ya 8, msiibe. Wasichana, sheria ya 8, msiibe. Wamama, sheria ya 8, msiibe. Usishukue kitu cha mtu mwingine, wala kushukua kitu cha mwingine, usiibe. Maana neno linasema wakora wote, wezi wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wengine wameandikwa katika kazi, lakini wanaiba pesa, wanaibia watu hata mishahara, wanaibia customer, wanapima sukari vibaya, wanapima na kupimia watu na vipimo vibaya. Hiyo ni kuiba. Na waibaji, wezi hawataurithi ufalme wa mbinguni isipokuwa watubu. Angalieni vipimo zenyu, msiwe mnaibia wengine. Wengine wanaibia watu pesa, wengine ni kuiba kuku, wengine ni kuiba simu, wengine ni conman, wezi na wakora wote. Tubuni msije mkahukumiwa. Tubuni msije mkachomeka milele na milele. Wacha na vitu za mtu mwingine. Usitamani kitu ya mtu uibe. Usiibe. Wengine wanaiba, Wameiba hata mabibi wenyewe, umeiba hata bwana ya mtu. Rudisha vitu za wizi, vitu za ukora, rudisha. Ikiwa ni bibi umeiba, rudisha. Ikiwa ni bwana wa mtu umeiba, rudisha. Ikiwa ni pesa umeiba, rudisha. Ikiwa ni kuku, rudisha. Chochote umeiba, rudisha, maana hiyo kitu itakuhukumu. Na wawezi wote watatupwa katika ziwa la moto, Jehanamu. Ni wakati wa kuogopa Mungu, maana dunia hii tunasikia sijui kunaibiwa, sijui aliibiwa, sijui usiku unasikia duru ati wezi wale wamekuja wameiba. Wezi, enyi munaoiba, enyi munaoangamiza wengine, enyi munaoanyanyasa, mutakuja kuhukumiwa. Tubuni dhambi zenyu na muogope Mungu. Fanyeni kazi na mikono yenu na muachane na vitu za ukora na wizi, maana hazina baraka. Vitu za wizi hazina baraka. Ukiiba kitu cha mtu hakina baraka. Uibe bibi wa mtu hakuna baraka. Uibe bwana wa mtu hakuna baraka. Uibe mnyama hakuna baraka. Hiyo pesa huwa inakuletea laana na magonjwa na vifo, maana ni kitu kilicholaaniwa. Wacheni kuiba, fanyeni kazi kwa mikono yenu vijana. Mnakunywa kunywa bangi na kuvuta bangi, halafu munaibia watu. Jioni munaiba, usiku munaibia watu. Unafungua nyumba ya mtu, unachukua vitu na pesa, wengine wanaiba kuku. Hiyo ni ukora. Ogopeni Mungu, ogopeni Mungu vijana. Ndiyo maana wengine wameuliwa. Hiyo njia ya wizi na ukora, hiyo ndiyo njia Madhari alikufia, hiyo ndiyo njia Wanoho alikufia, hiyo ndiyo njia ambayo wengi wanakufia hiyo njia kwa sababu ya ukora. Hiyo ni njia ya shetani, hiyo ni njia ya jehanamu, njia ya ukora na kuguzaguza mali ya watu wengine. Hiyo ni njia mbaya na ni njia ambayo isiyokuwa na hekima, njia ambayo ni ya kupotea. Wacheni kuvuzavuza vitu za wenyewe, wacha kuiba, badilisha njia zako na Mungu atakubariki. Mungu atakupatia kazi. Tegemea Mungu. Wacha kuangalia watu wakienda kazi zao ili urudi kwa nyumba zao. Wacha kutegea mali ya watu. Wacha, ogopa Mungu na utubu na urudishe kile kitu ulichoiba ili uokolewe, maana jehanamu inakugoja, moto ya milele inakugoja, hukumu ya Mungu inakugoja usipotubu na kurudia Bwana. Vijana, wacheni wizi na ukora. Wanaume, wacheni wizi na ukora. Wanawake, wacheni wizi na ukora wa kuiba wanaume wa wenyewe na kuharibu madoa. Hiyo yote ni ukora na wizi, wizi wa kila aina. Utakuja kujuta. Mungu anasema tusimuibie. Wengine wanaiba sadaka, wengine ni wachungaji wanaiba sadaka, wengine wanaiba fungu la kumi. Wewe pia ni mwizi. Unapoiba fungu la kumi, unaiba sadaka. Wewe ni mwizi katika nyumba ya Bwana, na hakuna wezi watarithi ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana Mungu analeta laana katika pesa kwa sababu ya kumuibia katika zaka. Unamuibia katika fungu la kumi, wewe ni mkora na wewe ni mwizi. Unapofanya kazi yako, hiyo pesa yako ikiwa hautatoa fungu la kumi, ikiwa hautatoa fungu la kumi katika kitu Mungu amekupatia, basi hakuna baraka. Hizo vitu zako zitaisha bure bure, hazitakusaidia. Hapo ndipo unakuta wengi wakipata mishahara yao, hiyo mishahara inaisha hivyo tu, hakuna kujisaidia. Hiyo mishahara inaanza, simu zinaanza kupigwa, nitumie pesa, nimegojeka, nyumbani sijui kumefanyika nini.
Kukakaa, hiyo pesa zingine zinaibiwa na wezi. Sasa pesa zako zinakuwa ni kama ziko na mabawa, zinapotea, zinaburuka, maana wewe ni mwizi na mkora. Umekuwa haujakuwa mwaminifu katika kile Mungu amekupatia, na hata umeibia Mungu katika fungu la kumi. Basi hakuna baraka kwako. Msiwe wezi na wakora, maana wezi na wakora wasipotubu na kubadilika hawataurithi ufalme wa mbinguni. Siku za mwizi ni 40. Ukipitisha hizo siku, basi maisha yako inakuwa katika hatari. Ndiyo Mungu amekupatia ili utubu, usije ukakufa. Ni wengi wamekufa katika hiyo njia ya wezi, ya wizi na ukora. Ni wengi hata wamechomwa, wengi wamechomwa katika wizi na ukora. Wengine wako katika vifungo kwa sababu ya wizi na ukora. Badilisheni hizo tabia na muogope Mungu, mfanye kazi katika mikono yenu, maana Mungu hubariki kazi ya mikono. Usidharau kazi, Mungu hubariki kazi ya mikono. Unataka kuishi vijana, lakini hamutaki kufanya kazi. Mnakuwa vijana wa kuchagua chagua kazi. Waacha kuchagua kazi. Ukichagua chagua kazi, hapo ndipo unakuwa mkora na mwizi, na unakosa sasa hata kufanya kazi. Sasa unatamani kupata pesa haraka, kupata utajiri haraka, na unajiingiza katika vikundi na mitego ya shetani kwa sababu hufanyi kazi. Fanya kazi, naye Mungu anabariki kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu. Sheria namba 8 ndiyo hii, ninakuja kumalizia. Sheria namba 8 ndiyo hii. Haya, Mungu anasema hivi. Sheria namba 8 anasema hivi ya kwamba usimshuhudie jirani yako kwa uongo. Usishuhudie jirani yako kwa uongo. Mungu anasema usije ukashuhudia jirani yako kwa uongo. Mungu anachukia yule mtu ambaye huwa anashuhudia kwa uongo. Unashuhudia mambo, unasema huyu alifanya, na unajua ni uongo. Usishuhudie jirani yako kwa uongo. Huyo jirani mlio nayo, ama yule jirani ambaye amekukaribia, ama mtu yeyote, usimshuhudie kwa uongo. Usiseme mambo ya uongo kumhusu, ati alifanya, ati ulimuona kwa uongo. Usije ukashuhudia, usije ukasemea jirani yako kwa uongo, wala kumwekelea, kumuigĩrĩra kĩgenyo. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Hivyo ndivyo neno linasema, usije ukashuhudia jirani yako kwa uongo, maana Mungu atakuhukumu. Watu wamekuwa wa kushuhudia mambo ya uongo. Wengine wanaenda hata kwa mahakama, kwa kotini, na wanaoshuhudia kwa uongo, ukijua kwamba ilikuwa ni uongo. Tubuni na muogope Mungu, msiwe watu wa kuongea uongo. Wengine wanatumia simu zao kushuhudia mambo ya uongo. Waongo wote hawataurithi ufalme wa mbinguni, ila tu watubu na wachane na uongo. Wengine wanafanya kazi zao na kushuhudia uongo na mambo ya uongo. Wacheni uongo. Hakuna kauongo, hakuna kauongo katika kujiokoa. Hiyo ni uongo ya shetani. Uongo ni uongo. Uongo wa kazi, uongo wa biashara, hiyo ni uongo. Na waongo wote hawataurithi ufalme wa mbinguni, asema Bwana. Ongeeni ukweli, shuhudia mambo ya ukweli, na usije ukahukumu mtu kwa uongo, wala kumshuhudia kwa uongo, maana Mungu atakuhukumu. Tumuogopeni Mungu. Unaposhuhudia mambo, sema yale mambo ambayo umeona, maana neno linasema kwamba utakuja kupeana katika siku ya hukumu. Chochote mwanadamu ananena, chochote mwanadamu anashuhudia, chochote unayonena na kila maneno unayotoa utakuja kushuhudia na kuhukumiwa.
Kupatiana hesabu katika wakati wa hukumu. Wengine huwa wanashuhudia, hata wanashuhudia na wanasema mambo ya uongo. Unasemea mtu, unasemea mchungaji, ama unasemea mtu wa Mungu, hata kwa kanisani unatoa ushuhuda wa uongo na unasema uliponywa, kumbe ni uongo. Wanatoa shuhuda za uongo ati vile walipona, kumbe ni uongo. Mungu anasema usishuhudie mambo ya uongo wala usiongee uongo. Ogopeni Mungu na mtii neno la Mungu ili muweze kubarikiwa. Usije ukashuhudia mambo ya uongo. Tiini Mungu wenyu aliyeumba mbingu na dunia. Usishuhudie mtu na mambo ya uongo, wala useme ulimuona, wala useme ulisikia, ati ni mambo ya kuambiwa. Kuambiwa sio kushuhudia. Mambo ya kuambiwa, basi usishuhudie mambo ya kuambiwa. Mambo ya kuambiwa ambao ni mushene, wacha mushene, wacha pang'ang'a, ambao ni mambo ya ambayo yasiyokuwa na kweli, mambo ambayo tu ni ya porojo, mambo ambayo haina ukweli ndani yake. Usishuhudie na usiambie mtu, maana haina udhibitishi, hauna ukweli, hauna uhakika. Wewe nyamaza, wacha kuendelea ati nilisikia alifanya, alifanya, ati nilisikia. Utakuja kuhukumiwa na kila maneno ambayo huwa unatoa mbele za Mungu. Sheria ya 10 ndiyo hii. Sheria ya 10 ninapomalizia ndiyo hii, inasema hivi kwamba usije ukatamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani, wala watumwa wake, wala mjakazi, wala ng'ombe, wala punda, wala chochote alicho nacho jirani. Hebu sikia, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani kitu chake. Unatamani, kutamani ni dhambi. Unapotamani mke wa mtu ni dhambi. Neno linasema kwamba yeyote ambaye atakayeangalia mwanamke amutamani kulala na yeye, huyo atahukumiwa kwa kuzinzi. Ameshazini. Huyo mtu amezini tayari, kwa moyo wake amezini tayari. Wakati unaangalia kitu cha mtu wala mke wa mtu na unatamani, wewe unazini, wewe unafanya dhambi. Usitamani kondoo ya mtu, punda ya mtu, wala mume wake, wala kazi yake. Usitamani wala pesa zake, wala gari ya mtu usitamani, maana Mungu atakuhukumu. Usiwe na urafi ya kutamani vitu zilizokuwa zako, maana Mungu atakuhukumu. Watu siku ya leo wamekufa haraka kwa sababu ya kutamani vitu ambazo sio zao. Watu wanatamani pesa, watu wanatamani kutajirika, wanaingia katika vikundi za shetani kwa sababu ndani yao wako na upendo wa pesa, wako na urafi wa kutajirika, urafi wa pesa, wako na kutamani ndani yao. Na unakuta kwamba huyo mtu ameingia katika mitego ya shetani, ameingia katika mitego ya ibilisi. Wacheni kutamani, kutamani ni dhambi. Na hiyo ndio Mungu amesema kwamba usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani jirani yako, wala mtumwa wake, wala ng'ombe wake, wala punda, wala chochote alicho nacho jirani yako, hata pesa zake usitamani. Usitamani. Watu wanaingia katika vikundi za kutamani, wanaingia katika betting, wanaingia katika rotary. Hiyo ni roho ya kutamani. Unatamani pesa, maana umesikia pesa kuna pesa ziko mahali, kuna milioni 1 ambayo inachezewa, unatamani. Hiyo ni kutamani. Unapotamani zile vitu unaanguka, na Mungu anakuhukumu ndani yako ya kwamba uko na upendo wa pesa. Ndio maana umeingia katika gambling, ndio umeingia katika rotary, ndio umeingia katika betting na rotting.
Na betting kwa sababu ya kutamani. Upendo wa pesa ndiyo chanzo cha kila uovu. Hivyo ndivyo neno linasema. Biblia inasema tusiwe na urafi wa pesa, tusiwe na urafi wa pesa wala kutamani vitu zisizo zako. Hizo vitu unasikia, hiyo pesa unasikia wakisema ama wakitangaza kwa redio, hiyo sio yako. Wacha kutamani mali ya wenyewe. Maana Mungu anabariki wale wanaofanya kazi na mikono yao, na anawabariki na anawaongeza. Lakini tukitamani vitu za wenyewe huwa tunajiweka katika hatari. Unaingia katika mitego, mitego ya wadanganyaji, mitego ya conmen, mitego ya kuporwa, mitego ya shetani na mitego ya wizi. Kwa sababu ndani yako kuna urafi wa pesa, kuna upendo wa pesa ambao ni chanzo cha kila uovu wote. Mungu anatuambia dunia hii ama maisha ya mwanadamu sio maisha ambayo inapimwa kwa vile ambavyo mwanadamu ako na mali za dunia. Maisha hii haipimwi na vile uko na mali za dunia, haipimwi na vile uko na vitu za ulimwengu, haipimwi na vile ambavyo uko na vitu mingi na utajiri. Hii maisha inapimwa na vile ambavyo uko ndani yako na imani. Imani ndiyo tuliambiwa tuwe na imani, lakini sio tuwe na upendo wa pesa ama tuwe na urafi na kutamani, bali uwe na imani ya kwamba Mungu atakuja kukubariki na atakuja kukupa chochote ambacho hauna. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Na Mungu akasema, watu wangu, msije mkawa na mawazo ya kujitangatanga huku na kule, wala kujisubua mtakula nini, mtakunywa nini, bali tafuteni ufalme wake Mungu, na hayo mengine yote nitampatia. Na akasema kwamba msiwe watu wa kupenda dunia, wala kuwa na upendo wa pesa, wala kuwa na urafi na ukorofi ambao ni wa pesa. Mungu akasema, nimemuamuru, sitamuacha, na mtosheke na mlicho nacho. Sitamuacha, nitambariki, nitampatia, maana ni Mungu ambaye ananena neno lake na anatimiza ahadi kwa wale ambao ni waaminifu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Hizo ndizo sheria 10 za Mungu ambazo Mungu anataka tufuate na tutii. Na katika hizo sheria zote 10 ambazo tumesoma, nimekuambia kwamba ziliandikwa na moto, na ikawa kwamba yeyote atakayetii ataishi, yeyote atakayetii atamuona Mungu. Ukitii sheria zake Mungu utamuona, mambo yako itaendelea, utakuja kubarikiwa, utakuja kuinuliwa, utaondolewa magonjwa, utaondolewa vifo kwa sababu ya kutii neno la Mungu, maelezo na maagizo yake Mungu. Nikakwambia kwamba hii ndiyo maelezo, hii ndiyo menu, maelezo yako ili ufanikiwe ukiwa dunia hii. Maelezo kama ile Adamu na Hawa walikuwa wamepatiwa ili wafanikiwa, lakini wakati walivunja maelezo, wakavunja sheria, basi hapa ndipo ambapo wakapata shida na kifo ikaingia duniani. Hapo ndipo laana iliingia duniani kwa sababu ya kuvunja sheria za Mungu. Unapovunja sheria za Mungu, ujue kuna laana, ujue kuna kifo, ujue hakuna baraka. Na hizo sheria zake 10 zote huwa zinashikanishwa na kitu moja ambao ni upendo. Upendo ndio utafanya sheria hizo zote za Mungu zifanye kazi katika maishani mwako. Na hapo ndipo akasema sheria kubwa sana ni upendo. Ukiwa na upendo hautaua, ukiwa na upendo hautaabudu miungu ingine, maana upendo ndio unashikanisha hizo sheria 10. Ukiwa na upendo hautakosa kutii wazazi wako. Ukiwa na upendo hautaua, hautaibia mtu kitu cha mtu. Ukiwa na upendo hautakosa kuabudu Mungu. Ukiwa na upendo hautashuhudia jirani yako kwa uongo. Ukiwa na upendo wa kweli hautatamani vitu za wenyewe, maana uko na upendo na Mungu na unapenda jirani yako, wala unapenda watu. Na hiyo ndiyo kweli, maana ukikosa upendo hauwezi kushika sheria za Mungu, hauwezi kutii hizi sheria zote. Unatii kupitia upendo. Tiini Bwana na muwe na upendo, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na hivyo ndivyo Mungu anasema, wale wote ambao watakaotii Mungu katika hizi kizazi na wapende Mungu katika roho yao. Pendeni Mungu kwa roho yenu yote. Pendeni Mungu kwa roho. Pendeni Mungu kwa nguvu zako zote. Tii Mungu na ufuate neno lake.
Soma Biblia, kuwa muombaji na uachane na dhambi, uachane na uovu, uachane na mambo yote Mungu hataki, ili ukaweze kubarikiwa na Mungu na ili ukauone ufalme wa mbinguni. Maana ni nyakati za mwisho na ni nyakati ambazo Mungu anaitana watu wake warudi katika kutii. Mungu anarudi anasema kwamba katika kitabu cha Revelation ya kwamba kisha nikaona malaika na malaika nikasikia sauti ya malaika, naye akasema na akalia kwa sauti kubwa, tiini Mungu na muogope Mungu aliyeumba mbingu na dunia, mumwabudu yeye, maana wakati wa hukumu umekaribia. Mungu anatuambia ni wakati wa kumtii, ni wakati wa kurudi katika sheria zake, ni wakati wa kurudi katika neno yake, ni wakati ambao wa kuabudu Mungu, ni wakati ambao wa kuabudu Mungu, ni wakati wa kuabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia na kuachana kuabudu sanamu na kutoka katika dhambi, ili Mungu akaweze kukubariki katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Najua umesikia neno la Mungu. Wacha tuombe na ili tumalizie kwa maombi. Maana kubarikiwa ni yule mtu ambaye anayefuata sheria za Mungu. Kubarikiwa ni yule mtu ambaye anayeweka neno la Mungu na anayetii. Maana kutii ni bora. Kutii ni bora kuliko kusikiliza tu. Usiwe mtu wa kusikiliza lakini hautii. Kutii ni bora. Kutii ni bora. Usiwe tu wa kusikiliza bali utii. Maana anasema pia kwamba kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora kuliko kusikiliza tu. Usiwe tu mtu wa kusikiza bali utii. Usiwe tu mtu wa kusoma Biblia bali utii. Kuwa mtu mtendaji wa neno, unayetenda neno kwa matendo yako, utende neno sasa, na ufanye hivyo, na unachofanya Mungu atakubariki. Maana Yesu alisema wale wote watakaoshika neno la Mungu na watii neno lake Mungu na sheria zake, hao ndio watoto wa Mungu. Na Mungu akasema hawatabarikiwa, atawaongeza kwa sababu wamekuwa watu wa kushika neno lake. You will be fruitful, yani utaongezeka kwa sababu ulikuwa unatii Mungu. Abrahamu alibarikiwa, Jakobu alibarikiwa, Joseph alibarikiwa, watu wa Mungu walibarikiwa kwa sababu tu ya kutii. Tii Mungu na ushike sheria zake, utabarikiwa. Kesho yako itakuwa kubwa, maana unatii Mungu na unaabudu Mungu na unatumainia Bwana, wala sio miungu ya dunia wala wanadamu. Wacha tuombe. Baba uliye juu mbinguni, uliyetukuka mbingu na dunia, ni asanti kwa sababu ya neno lako, ni asanti kwa sababu ya kutunenea. Unatuambia kwamba wabarikiwa ni wale wanaofuata neno lako, wabarikiwa ni wale wanaofuata sheria za neno. Mungu wa majeshi, Mungu wa mbinguni, uliyetukuka mbingu na dunia, waabudu jina lako takatifu, wasema ni asanti. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe Baba, katika jina la Yesu. Hawa ni watu wako ambao wamesikia neno. Baba, ninaomba kaweza kuwabariki, kaweza kuwatakasa mahali popote ambapo hawakuwa wanatii. Naomba wawe na kutii neno la Mungu, wawe na kutubu, wawe na kurudia katika njia zako, wakurudie na watembee katika njia zako, katika jina la Yesu. Ulisema kwamba wale wote ambao watakaofuata neno lako na watii sheria zako na wakuabudu wewe Mungu uliye mbingu na dunia, katika jina la Yesu. Ulisema watakao kuamini Baba hawatahukumiwa bali wataokolewa. Naomba watu wako uwaokoe. Okoa vijana, okoa mama, okoa wanawake, okoa watu wote, na uwatenganishe na maroho ambazo ni za kutotii, maroho za uovu, maroho za kishetani, maroho za kuabudu miungu ingine. Baba, watenganishe katika jina la Yesu. Fungua watu wako macho, wafungue masikio, wakujue Jehova. Ulisema kubarikiwa ni anayetii neno lako, kubarikiwa ni anayetenda. Baba, ninaomba wawe watu wa kutii na kutenda kama vile neno lako linasema, na wanapofanya hivyo, naomba uwabariki, bariki mashamba yao, bariki mifuko yao, bariki kazi ya mikono yao, wanapotii na kufuata neno lako katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakuabudu, tunakuinua, nasema ni asante. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, na ni katika jina la Yesu, jina kuu, jina takatifu, twaomba tuamini. Amina, amina, amina.
Mungu akubariki. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Upendo wa Mungu uwe pamoja na wewe na nguvu zake Bwana zikuongoze katika jina la Yesu. Kubariki.
Get the end time writings of Apostle Simon Gichinga, a humble end time messenger with an apostolic wisdom of the Word of God and end times revelations, preparing the bride of Christ for the second coming of the Lord Jesus Christ in complete holiness and righteousness. Go to Play Store Android application and search Apostle Simon Gichinga. Click and download the application. All messages are offline once you download them. Receive back the ancient word of God, reviving the saints for the kingdom of God by inspired living word of God. Search Apostle Simon Gichinga on Play Store application.